Hongera kwa matokeo ya ushindi katika mchezo wa pili Gift Tournament 2025. Mchezo ulikuwa namna gani?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi yetu salama, lakini mchezo haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu kulingana na wapinzani wetu. Ukiangalia mechi ya kwao ya kwanza walicheza vizuri na wakapata alama tatu na magoli mengi. Kwa hiyo niliingia kwa tahadhari kubwa, kwa maana mpinzani wangu nilimjua yukoje. Niseme kwa ameshapata goli alafu dakika anaona hana cha kupoteza, kwa hiyo alikuwa amepush kwa nguvu. Ukiangalia wachezaji wangu walikuwa sasa muonekano wa kuhimili sasa ile hali ilikuwa tofauti kidogo, na ndio maana ukaona wanapush kutafuta ili angalau wasawazishe ile goli. Kwa hiyo ukaona kweli uwiano ukawa uko tofauti, kwa maana wale walikuja kwa nguvu na sisi tunahitaji kuzuia. Kwa hiyo ilikuwa kuna tafarani hapo ilikuwa imetokea, kwa maana kweli nakubali wachezaji ilifika wakati wakawa wanatafuta namna ya kujinusuru kwenye ile wasiweze kusawazisha ile goli. Kwanza niliangalia Sabina alikuwa ameshakuwa tayari yuko katika hali sio nzuri, nikafanya sabu kwa maana kumtoa Sabina kumuingiza Mwajabu, lakini kwa maana Yasinta ana uwezo wa kucheza kwenye lile eneo. Kwa hiyo yule nikampeleka pembeni ili aendelee, kwa sababu yeye ameshakuwa tayari. Kwa hiyo aende kucheza pale ndani kusaidiana na Krista na Lydia, kwa maana kutengeneza muwiano mkubwa na kuhimili kwenye hilo eneo. Cha kwanza kwa sisi makocha tunapata kama hivyo, tunahitaji wachezaji wengi chipukizi, kwa maana kadri muda unavyozidi kwenda kuna watu ambao walikuwepo wanatoka, kuna wengine wanaingia. Kwa hiyo mashindano kama haya inakuwa chachu kubwa, kwa maana tulizoea kuona tu mashindano ya under 20, under 17, lakini yamekuja mashindano ambayo ya vilabu kucheza, kwa maana naamini vilabu vingi vya kwetu kwa Tanzania vitakuwa kama JKT, kwa maana vitaanzisha zile under 17 kwa sababu kuna mashindano ya namna hiyo. Kwa hiyo itainua kwa kiasi kikubwa kwenye soka letu la wanawake. Mechi wangu alikuwa sio timu mbaya, ni timu nzuri, na ndio maana niliingia kwa tahadhari, kwa maana niliwaona mechi yao ya kwanza, na ndio maana nikatengeneza mipango yangu kwa ajili ya kudominate nafasi na sehemu ambayo wao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo ukaona kama kipindi cha pili tulipoingia walikuja juu, kwa maana wana kwenye flanki wana watu wanakimbia na wana uwezo mzuri. Kwa hiyo mpinzani kimashindano ni mzuri, si mtu ambaye tofauti na yule tulicheza naye mara ya kwanza, mechi yetu ya kwanza. Kile nilichokiona, tarudi kwenye uwanja wangu wa mazoezi kufanyia kile ambacho kizuri nikiboreshe zaidi na kile kilichokuwa tofauti ya leo, ili nikikazanie kwenye mechi ya mwisho ili nicheze vizuri zaidi na kutengeneza nafasi nyingi na kupata matokeo. Cha kwanza niseme nalijua hilo kama kuna deni kubwa kwa Watanzania wengi kwa maana ya kuziona timu zao mbili zipo kwenye mashindano na zinafanya vizuri, lakini sisi kama JKT tuna kiu ya kukamata ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha tunafanya vile iwezavyo kuendelea kupata alama tatu kwenye kila mechi na kujihakikishia kuwa mabingwa. Niseme sio wote ambao wanacheza kwenye kila mechi ya ligi kuu, wengi wao ni wale ni under 17. Ukiangalia ni watu watatu wanne ndio wanaocheza, lakini wengi ambao tunawalea kwa maana ya baadaye, wale ambao wakubwa wakiondoka hao watakuja kushika nafasi zao. Kwa hiyo kwenye mashindano haya utaona utofauti. Ukimwangalia mchezaji wa JKT utaangalia na mchezaji mwingine unaona utofauti wake, lakini kubwa JKT tunatengeneza watoto wetu kwa ajili wale wakiondoka basi hao watareplace, na ndio maana kwenye mechi za ligi kuu tunawatumia baadhi ya wachezaji kupush na kutengeneza mazingira ya wao kuwa, yani kutengeneza kuwa tayari kwa ajili ya mashindano, kwa maana ikitokea wengine hawapo basi wao wanaweza wakacheza na JKT ikapata matokeo.
Yes, coach, welcome to the post-match press conference for the match day 2 against JKT Queens. Second match you lost against JKT Queens. How was the match?
The match was good. They dominated on the better part of first half, but we tried to settle in. In the second half, we had a better chances to score, though we didn't utilize our chances, but we had a good match. For the second half, we were not getting close to the goal area, so We also decided that even from far we can make some shots. And also we had some time to learn about the opponent, to analyze how they're playing, their key players, and the weaknesses we had, we had to take care of them. And I think we had a good second half. I would say it's very competitive and it's very good for our girls because it means they develop even more. They've also seen that it's not as easy as the other match that they scored 6, that this is a different match with different players who are matured even more. So I think this is a chance for us to go back to the drawing board and make a few changes and help them to be better for the next match. Secret is to motivate them, and sometimes you have to change tactics according to the opponent. So we had to make a few changes tactically, and I think it worked for us, even though we didn't get the goals, but it worked. And then also we made changes, different players who came in and were able to change the game. So I think the subs also were a good addition for the match. Forward, we have several areas that we need to improve, attacking, utilizing our chances. Also defensively, we have to increase the speed of our players. So there are several areas that we have to work on. And then also the highlight was that most of our players got to play in such a tournament. Most of them, it's their first time. They only play school games, so this is a highlight for them to come on this platform and to play against one of the best teams in Tanzania. So it's good for us and for our players. Difficult physically because most of them, they are built, and we had a few players who are faster than ours. So to manage the speed and the physique in the first half, it was a bit difficult. But once we switched a few things and we switched a few players, it became a bit easier for us.